Bungeni leo.
Mheshimiwa Spika, kwenye wizara hii ya Viwanda na Biashara, wakati mwingine mimi nawaona SIDO hawajafanya kazi yao kikamilifu. Na katika hili ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna hoja yangu moja hapa nimekuwa muda wote nikichangia, inaonekana kama ni funny story. Mheshimiwa Waziri, yeye ninajua anafahamu, aende kwenye taarifa za TRA watuambie vinywaji vikali ambavyo vimeingia nchini vimeingiza pesa kiasi gani kutoka kwenye mataifa mengine. Swali langu liko hapa, kama vinywaji vingine vikali vinaweza vikaruhusiwa kuingia nchini kwetu na watumiaji ni Watanzania hawa hawa ambao wanaendelea kutumia hivyo vinywaji vikali, shida iko wapi pale ambapo Watanzania hawa hawa kwa uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu wanaweza wakabuni mawazo ya kutengeneza vinywaji hivyo hivyo vikali, lakini badala SIDO na Wizara ya Viwanda na Biashara kuyachukua yale mawazo, kuwasaidia tu kuwatafutia mtambo wa kuweza kutofautisha methano na ethano ili tuweze kupata kinywaji vikali. Yaani Wizara ya Viwanda na Biashara hili jambo wameshindwa, lakini wako tayari kuendelea kuruhusu sisi vinywaji vikali viendelee kuja na viendelee kutumika. Mheshimiwa Spika, mchangiaji mmoja alisema hapa jana kwamba ukienda kule China ni kweli utakuta hata watoto wadogo wabibi wanafanya shughuli kuendelea kupaki bidhaa kutuletea sisi kwetu nchini. Kama sisi mawazo ambayo Watanzania wanaweza wakawa nayo wao wenyewe yakaboreshwa na sisi tukatengeneza vinywaji vikali tukauza huko nchini, shida iko wapi? Na ninaomba nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa TBL, Tanzania Breweries, pamoja na watu wa Konyagi, kama serikali imeona haiwezi kuwasaidia Watanzania kutenganisha methano na ethano iliyoko kwenye GONGO, basi watu wa Konyagi wachukue hiyo fursa waende kule vijijini wakatumike kama wanunua malighafi ili wajipatie bidhaa mpya. Wakati mwingine mimi najiuliza, niliongea na mtu mmoja mtumia pombe, mimi situmii pombe. Nilikuwa namuuliza kuhusiana na pombe moja wanaita Amarula, wanatengeneza kwa kutumia maziwa. Yaani ng'ombe wote walioko hapa nchini hapa Mheshimiwa Ulega, ambao tunaweza tukakamua maziwa ya kutosha. Kweli tumeshindwa kuchukua GONGO ya Tanzania tukachukua na maziwa yetu tukatengeneza na sisi tukapata Tanzania Rua yetu, ili watu wakaona hii ni Amarula ambayo imetoka huko nchi inakozalishwa na hii ni pombe yetu kutoka kwenye maziwa yetu wenyewe, lakini kutoka kwenye pombe zetu wenyewe kama GONGO ambazo zinatengenezwa kutumia mahindi, zinatengenezwa kutumia mambo mbalimbali. Mwaka 1000